Kwanza hongereni kwa ushindi huu wa leo.
Asante sana, asante sana.
Umekuwa ni ushindi wa namna gani kwenu?
Tulitarajia kwamba mechi lazima itakuwa ngumu kwa sababu hii ni dabi. Tulitarajia kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini bado naendelea kusema vile vile kwamba Young African, sisi kama Young African tuna timu bora sana, kwa sababu kama unavyoona usajili wetu sisi tulifanya tu sehemu ndogo ndogo za kuweza kufanya maboresho, na maboresho yamefanyika vizuri, na alhamdulillah baadhi ya wachezaji ambao wameingia wameanza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo naamini kabisa bado tutaendelea kubaki pale pale juu. Kwa hiyo timu yetu imetengenezwa muda mrefu, sisi tunachofanya tunafanya maboresho tu ya timu.
Ushindani ambao wamewapa mliutarajia?
Ya, tulitarajia kwa sababu tumewafunga kwenye msimu mara mbili. Muone tumekuwa mabingwa na walitunyang'anya ili kombe kule Tanga. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kabisa kwamba leo mechi ingekuwa ngumu.
Fainali na Azam, neno lako?
Mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu sana. Azam wana timu nzuri mno. Nimewafuatilia na nimewaona. Wana timu ngumu, timu nzuri sana na mechi itakuwa ngumu, lakini vile vile kama ilivyo ada kwa upande wetu, naamini tutakuwa mabingwa tena.
Wanasema ubingwa wa ngao hutoa taswira ya ligi itakavyokuwa. Kwenu nyinyi viongozi mnasemaje?
Sisi lengo letu ni kuchukua hili kombe ili kuendelea kumiliki vile vitu vyote ambavyo tunavyo. Sisi kama kawaida yetu, kila title inayokuwepo uwanjani basi lengo letu ni kuichukua. Tulikuwa South Africa tukachukua Toyota Cup. Sasa hivi kilichofuatia tunakuja ngao ya jamii, naamini tutaichukua. Tukimaliza hapo tunaenda kwenye hizo title mbili za ligi, naamini tutazitetea.
Tumalizie, nani ndio man of the match katika mechi hii ya leo?
Pacome Zouzoua. Vibaya mno. Ndio mchezaji wangu bora kabisa kwa siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana.